Kwa jina naitwa Elisifa Cephas, mimi ni audio producer na nimejikita kwenye muziki wa Injili. Na tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana dondoo kadhaa kwa wale ambao wanatamani kuwa maproducer wazuri. Tunakutana kwa ajili ya kupeana vitu kadhaa ili tuweze kufikia mahali. Na kabla sijazungumza kile ambacho natamani kuzungumza kwa siku ya leo, labda nizungumzie kuhusu ukitamani kuwa producer mzuri au producer mzuri hatumpimi kwa maneno yake ya kutuaminisha kwamba yeye ni producer mzuri, lakini tunampima kwa kazi ambayo amefanya, ile final product ambayo inaenda sasa kwa walaji ndo inatoa ile sifa ya huyo producer. Na kuna tofauti pia kati ya programmer na producer. Producer yeye anahusika na recording, editing, mixing pamoja na mastering. Tuseme ni mtu wa sound. Lakini programmer yeye anahusika na kugonga beat, mtengeneza beat. Anaweza kutumia software yoyote ile au kinanda, lakini yule mtengeneza beat. Lakini pia producer anaweza akawa ni programmer pia, na programmer pia anaweza akawa ni producer. Kwa hiyo anaweza akaplay part zote. Lakini kwa ushauri wangu ni vizuri kama uko talented, yes, ukafanya vizuri ni sawa, lakini kama unaona kabisa uwezo wako ni vizuri ukachagua eneo moja, kwamba najikita kwenye labda kama ni recording, najikita mimi nataka niwe producer pase, au nataka kuwa programmer. Kwa ukajikita ukatumia muda mwingi sana wa kujifunza na kupata material zaidi kwenye hicho ambacho unakuwa unakifanya, inasaidia. Kwa nchi za wenzetu, unajua hata swala la maproducer, unakuta producer yeye ni wa vocal, ni mzuri sana kwenye vocal, lakini mwingine unakuta ni mzuri sana kwenye music. Kwa unakuta kama mimi labda ni producer mzuri kwenye music, nina producer mwingine ambaye anajua kabisa huyu kwenye vocal anafanya vizuri. Kazi mpaka ije itoke unakuta imepita kwa producer wanne, watatu, ndo kazi inakuja kutoka. Lakini kibongo bongo unagonga beat mwenyewe, unarekodi mwenyewe, unafanya mixing mwenyewe, unarekodi mwenyewe, na saa nyingine unataka sasa ukashoot mwenyewe. Lakini ni vizuri pia ukaamua kuchagua kitu kimoja ili ufanye the best. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda vitu vizuri sana. Kwa kushika vingi sana unaweza ukawa unagusa hichi nusu hichi nusu, kwa huwezi kujikita sana. Kwa wale wanaofanya gospel, mimi ningewashauri tu kwamba ni vizuri ukajikita kwenye kitu kimoja, maana unaweza ukafanya vizuri vizuri zaidi kwenye hicho ambacho unakuwa unakifanya. Lakini labda tuangalie ni vitu gani hasa vya kuzingatia nikitaka kuwa producer mzuri. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba producer mzuri hatumpimi kwa maneno, ila tunampima kwa kazi yake. Akitoa kazi unajua okay, huyu producer mzuri. Lakini lazima aangalie vitu vifuatavyo. Kwanza, chumba anachotumia, niseme studio, aangalie zile acoustic material ambazo ametumia, ile soundproof yake ni professional au unakuta sometimes kulingana na mazingira, wengine wanaanza kwenye mazingira ya kawaida kabisa, wengine wanarekodia sebuleni, na kuna mwingine ni chumba tu, lakini kulingana na mazingira na uwezo wa kifedha na nini, sio hajafanya soundproof ambayo ni professional. Hivyo vyote ni vya kuzingatia. Ni vizuri ukafahamu pia chumba changu aina cha chumba ni kikubwa kiasi gani, soundproof yenyewe imekaaje. Alafu kitu kingine cha pili, niangalie vifaa ambavyo navitumia. Kwenye vifaa pale kuna microphone, kuna sound card, kuna monitor ambazo nazitumia kwenye kufanya mixing. Sasa microphone zina tabia, kila aina na kampuni zina tabia zake. Studio nyingi wanatumia Behringer, lakini mimi naweza nikasuggest kwamba ukitumia AKG na Rode wanafanya vizuri sana kwenye, na kampuni zingine zinakuwa zinafanya vizuri. Lakini all in all ni vizuri ukafahamu tabia, hata kama unatumia mic hiyo, hata kama haina kiwango kikubwa sana, lakini lazima ufahamu tabia ya hiyo microphone. Na ni vizuri pia ukafahamu tabia ya sound card ambayo unakuwa unaitumia. Hiyo itakusaidia wewe kuwaweka waimbaji distance gani, alafu na aina ya chumba inakusaidia ili sasa isije kukusumbua kwenye frequency wakati unafanya mixing. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana. Lakini ni vizuri pia ujue mwimbaji ambaye anaimba ana uwezo kiasi gani, ana punch gani ya kuimba, yani ile vocal yake ina nguvu kiasi gani, kwa sababu kuna mwimbaji mwingine unakuta vocal yake iko na nguvu, kuna mwingine vocal yake inakuwa ni dhaifu. Kwa Kwa ni vizuri ukafahamu pia tabia ya microphone na tabia ya vifaa unavyotumia ili iwe rahisi sasa kwenye final product uje upate kazi nzuri. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kuviangalia. Next time nikija, tutakuwa tunaangalia sasa ni software gani nzuri, lakini pia tunaingia zaidi kwenye kujikita sasa namna ya kurecord, namna ya kufanya mixing na namna ya kufanya mastering. Usikose next time. Naitwa Elisifa Cephas na hii ni The LightOn.